Kushuhudia kidogo. Na unajua jambo likitokea, hawa washuhudiaji hawayamezi yakakaa mdomo, yakakaa kifuani, na wao wanakuja kanisani wanasema, Bwana we, huyu Bible sio Bible. Hamna kitu, huwa na mafungu machache. Kuna njemba huko bwana, nilipagani tu, kumbe nimesoma Biblia kuzidi Bible. Na kinachofuata Bible anarudi nyuma, anaacha kuja wapi? Kanisani, kwa sababu ya aibu. Ngoja niwaambieni, watu ambao wanashindwa kukabiliana na dharura zenye kufedhehesha ni wanyonge. Mwakumbuke, kwa sababu hata wewe ulikutana na dharura ya kufedhehesha ukashindwa kuikabili kipindi fulani, Mungu akakupa nguvu. Simama kama mlango wa kuwakutanisha watu na Mungu. Simama kama mlango wa kuwapeleka watu Calvary. Simama kama mlango wa kuwafanya watu waweze kupata maarifa yote ya kimungu ili waweze kushuka chini na kunyenyekea. Mnyonge. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufungwa. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Madamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali amana ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango ulioacha wazi mapema kwa ajili yako, simama wakaribishe wengine waingie. Herufi D ambayo inatengeneza neno mnyonge kwa Waebrania, sio tu mnyonge tu hivi, ni maana pana. Ni mara ngapi sisi tumesimama kama makufuli ya kufunga kwenye milango, au tumesimama kama zile nini inaitwa zile no, makomeo, komeo. Nafikiri nikisema komeo ita sound vizuri sana. Tumesimama kama makomeo. Yaani mtu anakuja, unamwona anakuja, huyo anakuja, which, unafunga, unaweka na padlock, alafu unakaa na ufunguo. Unaenda wapi? Hivi wewe unataka wewe na dhambi zako wewe utakuja uwachafue watakatifu ndani ya kanisa. Sikiliza nikwambie, Yesu alipokufa akufa kwa ajili ya watakatifu, alikufa kwa ajili ya wadhambi.
Na kila mzambi anayewekwa huru utamani mlango alioingia na wengine waupitie. Kuna watu hawawezi kusimama kukabili majaribu. Mwakumbuke, mwakumbuke. Kuna wengine hata mtoto akifeli, hilo jaribu kwake ni kubwa mno. Kuna mwingine hata akilima mazao asipovuna sana, hilo kwake ni nini? Ni jaribu. Atasema ha, anajifanya na Mungu, mbona hajavuna? Amevuna tu vigunia vitatu. Yaani kwake hilo ndio jaribu, anaogopa ni wao wana kijiji watamuonaje? Jamani sasa mimi jamani, jamani, jamani. Sikiliza nikwambie. Wakumbukeni wanyonge. Alafu mwambie kama Mungu ameona sasa hivi uvune magunia matatu, anakuandaa kuvuna magunia 300. Kwa sababu tatu wataziongezea zilo mbili, itakuwa 300. Aliyetamka vitu vikawa ni mwaminifu. Neno mnyonge ni mtu aliyekosa radha. Lacking of taste. Yaani hata akiingia kanisani hamna mtu anaenda kukaa naye, hana radha. Umeshakutana na mtu ambaye hana radha? Mashuleni huko kuna watu ambao hawana radha. Yaani wamekuwa midomoni mwa walimu ndio nini? Ndio wimbo. Zamani tulikuwa tunawahi namba. Siku hizi naona siku hizi watu. Zamani tulikuwa tunawahi namba. Jamani, wangapi waliwahi namba mashuleni? Acha bwana, maisha hayo. Namba. Alafu walimu walikuwa wanazidiana. Kuna wale walimu walikuwa wanatumia mianzi kutandika. Bonge la muanzi. Na ukipigwa bakora kama tatu makalio yanabadili rangi. Yaani utawahi tu. Mpaka wale ambao walikuwa ni gumzo kwenye vinywa vya walimu wanawahi. Saa 12 basi, fulani na wewe umewahi namba. Hey. Yaani saa 12 shule nzima ipo shuleni. Alafu usafi unafanyika kwa haraka. Pamoja na hayo yote, hawa watu ambao walikuwa hawana testi na kujitahidi kuwahi, bado hawakuwa kitu cha maana, walikuwa bado ni testless. Kwa sababu mwalimu anasema zamu ya mwalimu fulani ulijitahidi ukawahi, tukajua umebadilika. Kumbe ni yule yule ovyo, pita mbele. Yaani anasema kwamba zamu ya mwalimu fulani uliwahi. Sasa basi kwa kuwa uliwahi zamu ile, ninakuangalia katika yale mazuri, usiingie katika kundi la watu ambao wanaadhibiwa, nenda darasani. Hakuna ladha. Kuna watu ambao hata ufanye nini, hata ujitahidi nini, hauna testi. Ni unyonge. Kuna watu ofisini unajitahidi kuchapa kazi, lakini bosi akija anasema, sasa kazi yako mbona kama mtoto tu amefanya? Ndio umeandaa nini? Taarifa gani? Rudia bwana. Hivi mtu mzima kama hauna akili timamu. Unasema temu hii ninaandaa, unaandaa yenyewe. Lakini pamoja na kuandaa yenyewe inakuwa na makosa. Unaitwa bogus. Testless. Mpaka eneo la kazi kwako inakuwa ni nini? Chungu. Unaenda tu kazini kwa sababu una grupu la watu wanakutegemea. Kama ungekuwa mwenyewe usingeenda wapi? Na unaenda lakini basi tu. Na ukifika wafanyakazi wenzako wanakuona kwamba sawa umekuja kazini lakini akili yako haiko hapa. Mwili uko hapa lakini akili yako haiko hapa. Na kuna watu ambao shetani ameisha waaminisha hata mkienda kanisani hamwezi kusamehewa dhambi. Kwa hiyo wanakuja kutimiza taratibu za dini, wanakaa tu. Na ukisema wangapi wanaamini wanakwenda mbinguni, wananyosha, wengine ananyosha. Ukiuliza kwa nini, anasema Mungu yeye ndo atakayeamua bwana.
Kwa sababu tayari kuna vitu vimeisha aminishwa kwenye fahamu zao. Hao mkiwakumbuka na mkasimama kama milango katika utukufu, wanasema yale uliyoyafanya yaliyokuwa yanaonekana madogo sana ndiyo yameweza kuleta kundi hili lote. Au ni wanyonge ambao hawana testi, hawana radha kwenye familia, hawana radha kwenye jamii, hawana radha, hata wengine makanisani hawana radha. Mwakumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Mwakumbuke, kwa sababu katika kuwakumbuka Mungu aliahidi hamwezi mkabaki katika maarifa yale yale, mtazidi kukua. Ndio nilikuwa naangalia mwanzoni wale waliowahi Dalet na Del Dal, nyonge na herufi D. Ni mara ngapi mtu ana ngoja niseme hivi, nisogee karibu niseme kitu hiki. Ni wangapi wana ndugu walevi? Shusha. Unajua ndugu walevi wanapotembelea familia za wacha Mungu, mara nyingi hawamuoni Mungu, ila wanaona makemeo, amri na taratibu ngumu ambazo huyu mlevi akijumlisha jawabu lake ni kwamba ondoka. Yaani hawaoni ile kukaribishwa na kuona kwamba hivi mimi nilivyo na ulevi wangu, hao watu wananipokea hivi. Yaani akiangalia maneno na namna ya maisha yaliyopo, akijumlisha anapata sawa sawa, ondoka. Kipindi mama mchungaji yuko na ujauzito wa mtoto wetu anaitwa Jesozo. Jesozo miezi 9 akavusha, akaenda mwezi wa 10, akaenda mwezi wa 11. Mtoto yuko tumboni. Wamama wanaelewa, ukishavusha mama hapo hakai na amani. Sasa anaelekea mwezi wa ngapi? Wa 12. Miezi 9 imeshafanya nini? 10, 11. Na tukienda hospitali sema nendeni. Kaeni siku 2 afu mrudi. Nendeni. Kaeni kama siku 2 mrudi. Tukakutana daktari amelewa, Mchaga. Anasema, wewe ni pastor? Nikamwambia ndio. Njoo. Nikaenda. Ni mlevi, yani mlevi ameelewa na yumba. Mtumishi, achana na huyo mlevi. Roho Mungu ananiambia mfuate mlevi. Watu wenye akili timamu wanasema achana na huyo mlevi, ameshalewa, tunamfahamu. Roho Mungu ananishuhudia mfuate. Tumefika pembeni, anasema they want to kill your baby. The baby must live. Mtoto lazima aishi. Nenda hospitali yoyote ukafanyiwe operation, mkichelewa mnaua mtoto. Mimi nimempima mama. Anasema mlevi. Nimemwangalia tumbo lake, nimefanya calculation. Niacheni. Nimefanya calculation. Sasa hivi mtoto jua likizama kesho, mtoto amekufa. Nenda. Wacha nikwambie, achana na nenda hospitali fulani, anaanza kunitajia. Wewe ukifika ingia, wewe ni mtumishi. Nenda. Nimeisha kwambia Mungu anaongea hata na sisi wanywa vitu. Huyo akaondoka mlevi. Madaktari na manesi asema achana na huyu tunamfahamu. Unajua kuna kipindi Mungu anaongea kupitia hao walevi, alafu wewe unaangalia aliko. Mungu, Roho wa Mungu anafanya kazi na mtu yoyote. Kama Roho wa Mungu alimpa uwezo punda akaongea maneno, Punda ambaye haokolewi, punda akaongea, anashindwaje kumpa uwezo mlevi kuongea, ambaye Kristo alikuja kufa kwa ajili ya mlevi? Tukaondoka na mama mchungaji moja kwa moja hospitali, na tulipofika maneno yale, nimemleta mama afanyie operation, yale maneno yalikuwa na nguvu. Sio kwamba nimepita huku moja kwa moja daktari alikuwa ametoka theater akaandika, nikasema naingia na mimi. Akaniangalia amechoka, akaandika faili, akasema najua utalipa hela baadaye. Ikaandikwa haraka, niacheni. Mama akaandaliwa, tukaingia wote theater, na mimi nikavalishwa nguo. Leo joo la kwanza likakataa kuingia, joo la pili likakataa, akasema angalieni mtu mwenyewe. Lile ni nguo ambalo lile kubwa ambalo halina mtu, lile halijavaliwa, huyu linamtosha. Na daktari ambaye tumemkuta naye kidogo yuko mwacheni Mungu aitwe Mungu. Unajua walipompasua, niko eye witness hivi naangalia. Anasema sasa mtumishi omba, ndio tunaanza kazi. Kila kitu viko sawa, yani anaongea ni tumbo macho kile, yani ametoka kwenye operation ingawa kwenye operation. Na ukimwona unasema huyu hawezi akaacha mkasi tumboni. Anasema haya, mtumishi ameshaomba operation na vizuri, bana mpe story mama. Shwa na mzaruka. Mmoja kazi yake anafuta. Yupo wa kufuta, mwingine amebeba nani lina mikasi mengi. Anafuta anafuta anafuta, anasema tunaingia ngozi nyingine, tukaingia ngozi ngumu kuliko hii ya juu. Tunaingia mtumishi wa ngozi ngumu kuliko hii. Hii ni ngumu bwana, sikia inavyoitikia. Na kile ngozi ngumu. Mungu ni wa ajabu, ameweka ngozi ngumu ndani. Hivi kumbe mtu akichomwa kisu mpaka kiende kabisa, ina maana huyo mtu amezamilia kuua. Wengi huwa wanachoma kisu akifiki tumboni. Choma tu hapa. Kuna ngozi ngumu. Haya, tunafika, huu ndio mfuko. Huu ndio mfuko. Sasa jiandae, maji yataruka. Shwa, maji, pwa! Toa mtoto, kitovu kimemsokota mara tatu. Mpaka umpa amebadilika rangi. Akasema mtumishi, una Mungu. Yaani mtoto asingeweza kusurvive mpaka kesho, angekufa. Mtoto anatolewa hata kulia alie. Wanamsugua mgongoni, wanamsugua, msugua, amenyamaza, sema unaona, yuko very weak. Amestarve wiki nzima. Wiki nzima hajala. Connection ya kula kupitia nani imefanyaje? Imekata. Kwa hiyo amestarve humo na njaa. Lakini aliyeangalia akashuhudiwa ni nani? Daktari mlevi kwa vipimo vya nini? Kwa hiyo niwaambieni, nyinyi muangalie wanyonge, kwa kuwa hao wanyonge msipowaangalia, Mungu anawaangalia mno.
Amen.
Kwa nini usikubali kushirikishwa mibaraka na Mungu? Unajua Agano la Kale Mungu alisema hivi, maskini, wanyonge wa aina zote mtakuwa nao, lakini mimi Mungu natoa agizo kwa taifa la Israeli. Agizo, hao wanyonge maskini msiwaache katika taabu zao. Na ndio maana watu walipokuwa wanavuna walikuwa hawavuni shamba lote, wanaacha kipande, wanaenda, wanajua yupo mhitaji, mtu mnyonge anayehitaji chakula, maskini. Wanasema bwana, twende ukafanya nini? Ukavune. Neno la mwisho la neno dal, mnyonge. Kumbe sio neno la mwisho. Kuna maneno kama 1 2 3 4 5 6. Maneno sita, maana sita za neno mnyonge zimebaki. Tutamalizia moja, nyingine tutamalizia kesho na vitu vingine. Mnyonge ni mtu Ambaye ni muhitaji haswa, muhitaji haswa. Yaani huyu mtu anahitaji chakula, huyu mtu anahitaji mavazi, huyu mtu hana sehemu ya kukaa, huyu mtu hata maji ya kuchemsha hawezi akayapata sehemu. Ni muhitaji. Mkumbuke. Katika kuishi kwetu tunakumbuka wahitaji ambao hawana chakula mara ngapi? Wahindi kila Ijumaa wana taratibu zao, wanaandaa vyakula vyao vizuri, wanapeleka kwa wale wahitaji barabarani. Na yale mahekalu ya Wahindi siku ya Ijumaa watu wanakwenda kula chakula kizuri kilichopikwa vizuri. Wangapi waishaona hiyo? Yaani mama wa Kihindi anatoka na hotpot zuri, kuna chakula kimepikwa vizuri, alafu anafika kwa wale wahitaji ambao jamii imeisha wa nickname kitu kingine ombaomba. Anafika anasimama pembeni, mama wa Kihindi anasogeza panjabi yake, anachuchumaa, anamsalimia huyu mtu, anatoa hotpot anaweka, anamwambia leo Bhagwan ameniongoza na wewe uje ufurahie. Na unajua huyu Bhagwan anayemsema ni ile miungu ng'ombe. Hivi kweli wewe unamwabudu Mungu wa mbinguni, wapo wangapi unaowapita? Yaani hata karanga za mia haujawahi kuiwa kuwanunulia karanga za mia. Ngoja niwaambieni, sisi ni wahitaji, ni wanyonge. Usisahau, usisahau na wewe ulikuwa mnyonge, usije ukasahau. Hali ulionayo isikupumbaze ikaharibu fikra na fahamu kwamba wewe sasa hivi sio muhitaji. Mungu akukumbushe ulikuwa mhitaji, wakumbuke ambao hawana. Unajua sabato za wageni zingekuwepo tu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulikuwa na sabato ya wageni kwenye moja ya makanisa yangu. Baadaye watu wakaambiwa, sasa jamani, tumemaliza kupeana vitabu, mwenye neno la kusema. Yaani mtu mmoja akanyoosha, akaja akamwambia, waabudu nao mwabudu Mungu. Hata hana maneno yaliyopangiliwa vizuri, anasema mimi kwanza nawashukuru sana. Naweza nikasema neno hili likawa kama kichekesho, lakini Mungu aliyewaagiza munialike ni Mungu wa kweli. Sasa nataka kusema nini? Akasema nina miaka 2 sijawahi kunywa maziwa, kula wali mzuri na nyama nzuri iliyotengenezwa vizuri, miaka 2, na maji mazuri ya kopo. Mimi huyu leo ninakula kama mfalme. Akaanza kulia. Miaka mingapi? Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa wakati wa taabu. Siku moja nilikuwa kwenye kanisa moja kwenye kipindi cha Dorcas, watu wakaleta nguo nyingi nyingi, zilikuwa nyingi, yani nguo zilikuwa nyingi mno, nyingi mno, hapa hapa Dar es Salaam, moja kanisa moja, nyingi mno. Sasa unajua matukio ya namna hiyo yamesha kutokea kipindi bado sijawa mchungaji na nimekuwa mchungaji. Hii ninayosema ni kipindi kwa mchungaji. Anasema jamani, kuna hizi nguo Ni wangapi watajitolea kuziandaa zile ambazo ni chafu watafua, na zile ambazo kabisa zimenunuliwa kutoka dukani zitawekwa, itapangwa vizuri kwa ajili ya kwenda kuwapatia wahitaji. Ama hata mtu mmoja, hata wale walioleta, hakuna hata aliyenyosha kuziandaa, hata walioleta. Sasa mimi nikasema, mwanangu, hii ndio opportunity. Mungu amenipa nafasi. Hebu ngoja niitumie kipindi nikiwa mchungaji. Nikanyosha mkono. Ambia mimi nitashughulikia hiyo kitu. Mzee mmoja wa kanisa naye alivyoona mchungaji akasema, kama mchungaji anashughulikia na mimi. Kwa hiyo tukawa mimi na mzee mmoja wa kanisa hilo hilo. Alafu akajitoa na kijana huyu. Unajua zile nguo, ngoja niwaambieni, zile nguo chafu tulifua zilikuwa nyingi, tulifua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nguo zilikuwa nyingi nyingi. Unafua, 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 naambia jamani, chai. Mmeenda tunakunywa chai. Sasa watu wanaumia, mchungaji anafanya pastor acha. Jamaa, nilimnyoshea nani? Mungu, mimi najua anachokifanya. Hata mimi kuna watu kipindi fulani walinivalisha. Kwa hiyo naelewa. Tukamaliza. Mzee wa kanisa ana furaha na yule kijana. Mzee akasema sijawahi kutumika na mchungaji maisha yangu kwenye kazi hizi. Leo nimefua kuanzia asubuhi mpaka jioni na mchungaji. Mungu asante. Ninaamini mambo yangu yanafunguka. Kijana naye akasema mimi sina kazi, naamini kupitia hii napata kazi. Hivi unajua walichokiongea ndicho kilivyokuwa.
Amen.
Yaani huwezi ukamkumbuka mnyonge Mungu akakuacha hata siku moja.
Amen.
Na mimi mwaka huo nilipita kwenye neema ya ajabu na familia yangu. Ya ajabu mno. Tuwakumbuke wanyonge. Kuna watu hawana sehemu za kulala. Tuwe na mipango endelevu ya kuwa connect kwenye kazi. Unajua kumkumbuka mnyonge pia ni kumtafutia kazi. Kukumbuka ni kumtafutia kazi mtu ambaye hana chakula, hana mavazi, hana sehemu ya kukaa. Atakapopata kazi tayari atapata na sehemu ya kufanya nini? Na atapata na toleo la kumtolea Mungu. Ninaomba isitokee hapa. Hapa muendelee kuwa na hii unit. Sehemu nyingine hata mtu akimaliza shule anasema jamani, tunamshukuru Mungu kijana fulani amemaliza chuo, tumuombee sasa yupo na sisi huko akisubiri kazi. Unasikia huko minong'ono. Yaani kusoma kasoma yeye, afu kumwombea kazi tumuombee sisi, ataomba mwenyewe. Ninaomba mwongozo nyinyi muwe hivi. Amemaliza, tutamuombea apate kazi, na mwingine ambaye yuko chuoni amalize kwa ushindi mkubwa.
Amen.
Tuwakumbuke wanyonge. Siku moja alikuja mtu mmoja nyumbani, sikuwepo, alikuwepo mama. Mama akanipigia simu, ananiambia kuna mtu amekuja anahitaji kazi ya kufanya shambani. Najua ni kali, nimemwambia hapana, ameng'ang'ania. Nikamwambia hata mchungaji hawezi kukubali, ameng'ang'ania. Nikamwambia naomba niongee naye. Nikamwambia habari. Anaongea taratibu sana nzuri. Samahani, naomba unisubiri nakuja. Sema sawa. Basi mama akamwandalia maji ya kuoga. Alimwangalia huyu jamaa, yaani anaonekana ametembea sana na nguo zimechafuka na jasho limepandana, inaonekana kama ana siku kadhaa hajaoga hivi. Kwa hiyo mama akamwandalia ndoo, akasema hata kama ndoo moja na nusu. Mama akasema hata kama tatu ukitaka. Sasa akasema basi naomba uniwekee ndoo tatu. Akamwekea ndoo tatu. Naomba msikilize hii kitu. Bafuni na sabuni, akaingia akaoga. Wakati anaoga mama akaandaa chakula. Amemaliza kuoga, mama anasema sasa huyu mtu hata nikimpa mashati ya mchungaji hayatamtosha, atakuwa kama mashuka.
Kwa sababu sasa mashati ya mchungaji makubwa. Yaani ikamsumbua mama akasema, yaani kulikuwa hata na nguo ndogo ndogo kwa sababu jamaa mwembamba hivi. Mama mchungaji anasema nilihangaika sana, nilisumbuka kwa sababu nilikuwa nataka nimpe nguo avae, sasa nimpe, alafu mimi nifue zile za kwake. Lakini sasa nguo zako mume wangu itakuwa ni mashuka. Kwa hiyo basi akaumia. Kwa hiyo ametoka kuoga akavaa zile zile, akamwekea kiti, chakula tayari, akampa akala. Sasa mimi kidogo nikafika nikakuta anamalizia kupiga menyu. Sasa baba mchungaji karibu sana. Nikamwambia asante, na wewe karibu pia nyumbani sana. Sasa kumalizia nikamwambia mama amenielezea, lakini kiukweli jua hivi lilivyo ni ngumu sana sana. Hata mimi nisingeweza kukubali. Yaani wewe asema hapana, ninatafuta kazi ili angalau nipate fedha, kwa sababu nimetoka mbali sana, na tangu nimeingia kwenye huu mji hakuna mlango wowote niliofunguliwa. Nimekaa siku tatu sina pa kulala, sina pa kula, sina pa kuoga, ila leo nimeoga. Sasa naomba niingie shambani kulima. Nikamwambia hapana, hautalima. Akasema ninaomba mchungaji niingie shambani nilime. Nikamwambia sikiliza, nikwambie ndugu yangu, mimi mwenyewe siwezi nikalima kwenye jua hili. Alafu maandiko yanasema kipimo mtakachowapimia wenzenu na nyinyi mtapimiwa hicho hicho. Alafu cha kwenu kitashindiliwa na kusukwa sukwa na kumwagika. Kwa hiyo nataka mimi ninalima kwenye jua, kwenye jua, kwenye jua, kwenye jua. Hapana. Akasema na pia imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo tunaanza kujibishana kwa maandiko. Nikisema andiko hili anasema andiko hili. Nikisema andiko hili anasema, lakini anasema pamoja na hayo yote mpendwa, kiukweli moyo wangu hautakuwa na furaha wewe kufanya hivyo. Sisi tutakachokifanya. Unalala wapi? Anasema kuna mama mmoja amenipa kibanda, nalala kwenye kibanda. Kwa hiyo akimaliza upishi wake, na hiyo ni jana, ndio nimelala kwenye hicho kibanda. Baada ya siku nyingine kulala hivi hivi nje. Kwa hiyo nafungua naingia, ananifungia kwa nje nalala. Nikamwambia sasa hapo utalala wapi? Akaniambia isiwe shida mchungaji, acha nilime nipate hela ambayo utanipa niende, alafu kesho nitakuja. Nikamwambia hapana, hautalima, mimi nakupa hela. Basi mimi nitakupa hela ya nauli ya kwenda na kurudi na ya kula usiku, na hata kama ikiwa namna gani vipi unaweza kupata hata kagesti kakiaina ukalala. Alafu kesho uje sasa tuweke mikakati ya wewe kwanza kulima na vitu vingine. Akaniangalia akatabasamu akasema, sikiliza nikwambie, ninaye ndugu yangu mmoja ambaye tunapendana naye sana, na mara nyingi ninapokuwepo na yeye yupo. Yeye anaitwa Alpha, lakini mimi naitwa Omega. Mchungaji, mama mchungaji amenikirimu sana. Mtapita kwenye kipindi kigumu, lakini msihofu. Hakuna kipindi chochote kitakachowafanya mshindwe. Atawashindia. Alivyoanza kuongea, nikasikia maneno yake yanaingia moyoni. Yaani haongei na masikio, yanaenda moyoni. Alafu nikimtazama sura yake ni ya upole sana. Akaniambia, bado ninazunguka ninauangalia mji, lakini kwa wakati unaofaa nitakuja. Nikamwambia basi kesho. Akaniangalia akatabasamu. Akasema usisahau, hawezi akawaacha. Mama mchungaji akaanza kumuuliza maswali. Akasema umesema ndugu yako anaitwa Alpha, wewe ni Omega. Sasa ni nini? Anasema alipo Alpha na Omega yupo, hata naye yuko.
Lakini nitakuja kwa wakati ulio sahihi. Yule bwana alivyoondoka hakurudi tena. Tulipita kwenye kipindi cha majaribu magumu, lakini mkono wa Mungu tulikuwa tunauona unatuvusha siku zote. Alikuwa tumemhitaji. Anasema wengi wamewakirimu malaika pasipo kujua. Leo hii hatuwakumbuki wanyonge, tunawafukuza mpaka malaika wanaotumwa na Mungu kwenye familia zetu. Tukiwaona tu ni wachafu, ni watu wa ajabu ajabu, kumbe ni wajumbe kutoka mbinguni. Tuwakumbuke wanyonge, Mungu hawezi akatuacha, atatuokoa wakati wa taabu. Tusimame. Karibu ndugu yangu.